أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما أتدري من يزيل.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi cha Ijue Funga ya Ramadhani, hivi ndivyo tunavyoanza kipindi chetu kwa maneno mazuri ya Mishari al-Arada kutoka nchini Kuwaiti. Anasema, atadri man yuzilu lhamma in daqat bika dunya wa man yar'aka la yansaka dauman kaifama tahya. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe makosa yake na amrehemu, kwa sababu tayari huyu bwana ameshafariki mwaka 2018 akiwa nchini Saudi Arabia kule. Basi mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi chako hiki, sasa hivi tunaendelea na kipindi chetu katika hadithi ya pili. Usisahau mlango gani? Babu saumi fi safari, mlango wa funga katika safari. Alhadithu thani, hadithi ya pili. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu amesema, kunna nusafiru ma'a nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa sisi tunasafiri pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Falam yaib as-saimu ala al-muftiri, basi wala hakumsema mwenye kufunga kumsema yule mwenye kufungua, wala almuftiru ala saimi, wala hakumsema mwenye kufungua kumsema yule mwenye kufunga. Basi hii ndo hadithi yetu ya pili katika mlango huu wa babu as-saumi fi safari, na hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kufikia hapa sina la ziada, tukutane katika sehemu ya pili ya kwanza ya ufafanuzi wa hadithi yetu hii. Wallahu a'lam.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما